So leo nimekuja kama ule mwalimu ambaye ulikuwa mpendage shuleni, nimekuja na vitu nataka nikufundishe hapa. Kuna makosa ambayo yanakufanya unashindwa kufanikiwa katika mitandao au yanakufanya unazidi kufeli katika mitandao au yanafanya unashindwa kuendelea au kufanya vizuri, kufanikiwa, kuanza kufanya vizuri. Haya yote ni makosa ambayo hutakiwi kuyafanya ili uweze kufanikiwa, uweze kuanza, uweze kuendelea na uweze kufikia malengo yako katika mitandao ya kijamii. Sasa mitandao ya kijamii hapa nazungumza kwa wigo, unani wigo mkubwa. Nazungumzia YouTube, nazungumzia Instagram, nazungumzia kokote kule. Ikiwa unafanya makosa popote kule ambako nimekwambia hautaweza kufanikiwa. Kosa namba moja, ukianza biashara kwenye mitandao, ukianza kutumia mitandao kama kusema kupata pesa, una focus na followers au una focus na views badala ya kufocus na all engagement. Achana na followers, achana na subscribers. Focus na ile views ambayo unaipata kwenye YouTube, focus na ile engagement unaopata kwenye Instagram. Hakikisha ile pale haishuki, kwa sababu hata deals za watu, influencers, makampuni au wateja wanaangalia una engagement kiasi gani, sio followers kiasi gani. Wanaangalia engagement yako ni kubwa kiasi gani, sio followers. Kwa hiyo achana na kufocus na followers au subscribers, focus na views au focus na engagement. Kosa namba moja. Kosa namba mbili, usi niche down sana. Yaani unajua ku niche down sana ni kwamba kama unazungumzia nguo basi uwe kuanzia mwanzo mwisho ni nguo tu. Account inakuwa bored. Umeelewa? Jifunze ku divert nje ya niche yako. Una divert afu unarudi. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Cristiano Ronaldo ni mwanamichezo, lakini kuna sana tuposti masuala ya hoteli, masuala sio ya nini. Why? Kwa sababu ukiposti michezo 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 michezo, hiyo inaitwa ume niche down sana. Yaani wewe umefocus na kitu kimoja tu all the time, so your page becomes boring, na wewe utaona account inashuka. Kwa hiyo usifocus na usi niche down sana. Wanasema wazungu, not niching down too hard. Usi niche down too hard, wanafanya watu wanakukimbia. Kosa la tatu, una give up mapema sana. Yaani you give up too early. Umeanza haupati followers, haupati views, haupati subscribers, haupati comment. Unaachana nayo. No, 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 no. Social media ni kama mnajua ile mpira lile la kwenye snow. Unajua ile snow inavyozunguka inakuwa mpira eh? Snow inaanza kuzunguka kama kimpira kidogo, kimpira kubwa, inakuwa ile mpira likubwa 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 linakuwa likubwa kabisa. Ndio sawa na social media. The more you create content, the more you share. The more you create content, the more you share. Unakuwa mkali, watu wanazidi kuongezeka, unakuwa mbora, na hapo watu wanaanza kuongezeka. So ukiquit mapema, ile snow, ule mpira wa snow uliojitengeneza unayeyuka. So usiquit mapema, jipe muda miezi 6, mwaka mmoja. Sema mimi ndani ya mwaka mmoja nataka nianze YouTube, nione ndani ya mwaka mmoja nitafanikiwa kiasi gani. Ni kama vile ulivyochukua frame ya biashara yako, ulijipa muda na lipa kodi ya miezi 6, napima biashara. Na wewe YouTube, Instagram, jipe miezi 6 kupima, okay? Usiache mapema sana. Namba nne, hii ni common sana. Unatafuta perfectionism kwamba I want to be perfect, I want to have quality audio, quality video, I want to have the accent, I want to have the... Let me tell you some. Watu hawapendi perfectionism. Perfectionism inaboa kwa sababu hasa hamna hata mistake ya kukuchamba, hamna hata sehemu tunakusema sema kidogo. So usitafute ile perfectionism. Nataka ninunue kamera, nataka ninunue mic, nataka no, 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 no. Start how you are. Usitafute ule ubora upe, no, ile inaboa. Kosa lingine ni kusubiria muda maalum. Mimi nataka nianze YouTube yangu nikianza nje kusoma. Mimi nataka nianze YouTube yangu nikishahamia mkoa fulani. Yaani mimi nitaanza channel yangu ya YouTube au nitaanza Instagram yangu. Usisubiri, there is no perfect moment. Never. Hamna, labda kwenye fairy tale stories. Kingine, kuchase virality. Ile viral, na mtu anasema nimepost content imekwenda viral. Sasa inakufanya unashindwa kutengeneza content nyingine ya kukupeleka viral, inakufanya unakata tamaa. Achana na hiyo ujinga. Post content imekwenda viral, post nyingine hata kama ina comment mbili, just go. Hell with that. Just nenda hivyo hivyo. Achana na ile chase virality, itakufanya ufeli. Kosa lingine, unaanza bila kujua nini unafanya, malengo. Unajua, unaanza tu, I don't know mimi nazungumzia nini. Kwa hiyo leo na post kuhusu Yanga na Simba. Kesho Baba Levo na Mwijaku. Kesho Haji Manara. Kesho Feitoto kama Yanga.
Sasa unashindwa kueleweka huwa unafanya nini. Kwa hiyo anza kwa kujua unafanya nini. Kosa lingine, sisi wenye hizi akaunti kubwa hatu appreciate watu walio subscribe, watu walio follow, watu walio na sisi. Kwa hiyo wewe usifanye hilo kosa. Onyesha, jibu komenti zao, waambie, "Guys, na appreciate sana mnavyo subscribe, mnavyotazama hii video mpaka umeangalia mpaka dakika 5 hii. Nakushukuru sana, najua uko hapo ndio maana nakutengenezea video." Onyesha una appreciate watu wako. Kuna watu wanajifanya eti ajibu comment, kuna mtu anajifanya eti ajibu me. No, ha? Jibu. Wao ndo wamesababisha account inakuwa kubwa, wao ndo wamesababisha followers wako wanakuwa wengi, wao ndo wa knowledge, wa acknowledge. Unatagiwa kwenye comment ujibu, watu wanakushare kwenye Insta story, unaangalia una ignore. Wengine wanakuDM followers wako, "Bro, nakushukuru sana, fuatilia mambo yako sana." Jibu tu asante, unaangalia eti una blue tick. Ah, ni wewe. Acknowledge your followers or your subscribers. Very important. Kosa lingine, kutokuchukulia mtandao kama biashara. Tengeneza, scale up your business, kwa sababu hii ni biashara. Panga strategy, panga mkakati, angalia, fuatilia, angalia RPM zako zikoje, angalia mapato, angalia matumizi. Hii ni biashara. Tengeneza content calendar, una post content ngapi kwa wiki, una post vitu gani, unaangalia nini. Hii ni biashara. Wewe unachukulia tu kama na post post hivi napata pata hela. That's why haufanikiwi. Treat it as business. Okay? Ukitreat kama biashara yenyewe itakupa faida. So treat it as business. Alafu kingine ambacho nataka nikimalizia cha mwisho, hichi hakiko katika list pale, nakimalizia tu kutoka kichwani. Wakati unaanza social media, jitahidi uweze kutengeneza streams of income kwenye social media. Ukisubiria tu Instagram, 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 YouTube, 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 ndo hapo unakoacha. Jitahidi ndani ya Instagram uweze kutengeneza mauzo, utafute marafiki zako mauzo, kule kwenye WhatsApp uuze kwa marafiki zako. Yani tengeneza lot of streams in income of income, kwa sababu ukiwa una streams za income utaanza kukimbilia bei rahisi. That's where you're failing. Kwa kama una YouTube channel, tengeneza namna ya kuuza madarasa online, kuuza product, kutangaza bidhaa za watu kinamna namna, ili utengeneze streams of income, ili isikuboe kazi. Alafu kingine, kama una YouTube au una Instagram as well, do the same. Ukiwa na multiple streams of income hautakuwa na wenge. Ushaona? Hautakuwa na wenge. So leo nimeshare hayo machache. I hope you love it, you enjoy it. Kama umeyapenda, una enjoy navyoendelea kukuwekea masomo, yeah, mwambie na rafiki yako pia subscribe. Familia yetu hiyo kubwa, watazame video wajifunze. I'm sure ukisikiza hizi video for like mwaka mzima mpaka uishe, na wewe unakuwa duka huru. Na sasa hivi nina mentorship programs, kama unataka kuwa mentored na mimi, karibu sana, naweza nikakumentor ukafanya vizuri katika mitandao. Ah, angalizo tena lingine, kuwa makini na watu wanaotumia sura yangu au video zangu au jina langu kukuitisha fedha chochote. Kama una mashaka, unaweza ukaverify na mimi kwenye YouTube, kwenye Instagram, pote nitakuverify, lakini kuwa makini huko, utapeli sasa hivi unakuwa ni mwingi, so careful. Bye, love you, peace.